Accident at Wamumu on the Embu-Mwea Road in Kirinyaga County on the 30th of December. Let's listen in on the president's message to the families.
Sahihi kutoa rambirambi zangu za jamii yangu kwenu nyinyi kwa kuachwa na hawa wazee watatu ambao walikuwa wazee wa heshima, viongozi wa kitaifa sio tu wa hapa Meru, na viongozi pia wa jamii zenu. Tuko hapa kuungana pamoja nanyi haswa kuwapatia hizo rambirambi, kuambia ya kwamba tutasimama pamoja nanyi hata baada ya wakati huu mgumu, na kuhakikisha ya kwamba tutaendelea kuwaombea siku za huko mbele. Najua sio kitu rahisi kupoteza baba, kwa sababu yeye ndio alikuwa kiongozi, yeye ndio alikuwa anachunga masilahi, na wakati mwingine watu wanaona ni kama wamewachwa tupu. Vile tumeambiwa hapa na Archbishop, na nataka tuchukue hiyo ya kwamba hamjawachwa peke yenu. Hata wengine wote wakiwawacha, Mwenyezi Mungu hatawawacha, ako pamoja nanyi na ataendelea kuwa pamoja nanyi. Ya pili, kwa sababu sitaki kuongea sana, ni yale ambayo yamenenwa hapa kuhusu ajali za barabarani, na kwa ukweli zimeongezeka. Mimi nataka niseme ya kwamba kama serikali sisi tutaendelea kujaribu kufanya vyovyote kuhakikisha ya kwamba hizi ajali zinapunguka. Na leo hii nataka nitangaze hapa ya kwamba kama serikali tumeamua na tumesema, na ndio tuweze kuona kama we can get better order also in the operations za maofisa wetu ambao wanatenda kazi ya traffic, ya kwamba maofisa wote wa NTSA ambao wamekuwa mabarabarani, hawa wote sasa warudi, kazi ya traffic iwachiwe polisi. Kwa hivyo hiyo nataka kusema, na ni mengine mengi ambayo tutaendelea kufanya, lakini pia yastahili tukumbuke ya kwamba jukumu ya road safety sio ya serikali peke yake. Jukumu ya road safety ni ya kila mmoja wetu. Tukijua ya kwamba in excess of 80% of the accidents that are occurring on our roads are being caused by careless driving, are being caused by people who are not willing to observe and to obey traffic rules, are being caused by people who are overspeeding and overtaking recklessly, are being caused by people who are not properly maintaining their vehicles. Na ni vizuri kama Wakenya tujue ya kwamba jukumu hili serikali itachukua kipande yake, lakini kila Mkenya lazima pia achukue nafasi yake. Wewe hata kama sio driver na umebebwa na basi au matatu, ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba driver huyu ambaye anakuendesha, kwa sababu amebeba maisha yako, anapeleka gari hiyo kwa njia ambayo inatakikana. Isiwe ya kwamba wewe abiria ndio naambia driver, ukifika mbele ya time nitakuongezea kwa sababu nimechelewa. Umechelewa kwenda wapi jameni? Kwa sababu kuchelewa kwako na ufike hai afaa kuliko hiyo haraka ambayo itakata maisha yako na ikuletee hasara na iletee familia yako hasara. Kwa hivyo wenzetu, kazi ya usalama barabarani ni ya serikali, lakini pia ni ya kila mmoja wetu. Tufanye kazi hiyo tukiwa pamoja. Jambo la pili ningependa kutaja tukiwa hapa, vile mmesema, Hii kanisa mimi naamini pia ni kanisa yangu, na tumetoka mbali pamoja nanyi, na leo hii niko na ombi moja, na nilie ombi yangu tu, na kila bishop hapa na kiongozi wa kanisa hili ajua hiyo ombi. Tunataka kuona kanisa hii ikiungana. Tunataka kuona kanisa hii ikitembea pamoja, kwa sababu mgawanyiko wenu hauwezi usaidie kanisa ikue, haiwezi usaidie watu, irahisishe watu kama mimi ambao wako na nia kubwa sana ya kuona tukijenga hii kanisa na mambo yale yote ambao umetaja, promises ambazo tumeziweka za college hiyo yenu na mambo mengine, if you are not united. Nimefurahi, nimeona Bishop wa Ng'ombe hapa, Njoroge, Archbishop. Jameni, isiwe ya kwamba wewe ndio umetuambia kazi ya Bishop Kubai ya kuwapatanisha na vile watu wamejitolea, hata kama yeye angekuwa na huo ukubwa, akasema hataki ukubwa, ataka umoja. Use this opportunity, my good friends.
Well, we apologize for that slight signal hitch, but the president there making very terse comments indicating that NTSA officers will be withdrawn from the roads and traffic police officers will be taking charge in handling matters to do with the road carnage that has continued to grip the country's attention. And we understand that we have a reconnection back to that address by the president. We cross back to Meru now.
One mumewachwa bila mtu ya kuangalia maslahi yenu. Baada ya hii maneno yote, na tutulie, tutajua vile kupitia viongozi hawa tutaweza tukutane, tutasaidiana pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Kiraitu, gavana wenu, kuona vile tutahakikisha mambo haya tumesuluhisha. Mimi sitaki kuzidi hapo. Siku ya leo sio siasa. Mimi nashangaa jameni, sisi tulikuwa watu wa heshima zamani, hatuongei siasa kwa mazishi. Sasa tumeona hapa kila mtu siasa, siasa, siasa. Hii ni bure kabisa jameni. Tukienda mazishi tuheshimu jamii jameni. Au ni namna gani? Si ni namna hiyo? Tuheshimu jamii bana. Hawa ndio tumekuja kufariji, sio sisi kuja hapa na maneno ambayo haiko. Hiyo itakuja siku yake. Mimi nitarudi hapa Meru, tutaongea siasa, na siasa ile tutaongea ni vile William amesema, ni siasa ya maendeleo, siasa ya zile ahadi tumewapatia, tutatimiza kwa njia ya aina gani? Hatutaki sisi mambo ya kugawanya watu, na ndipo unasikia hata tukiwa hapa nauliza kanisa, unganeni. If you unite, we can help you become stronger. Na haswa nyinyi makasisi, msiingiliwe sana sana na watu wengine kutoka nje. Hiyo kuingiliwa kuingiliwa kila siku ndio inaleta taabu. Ukiona mimi na William tunaingiliwa tunaingiliwa, lakini tumesema sisi tunaongea yetu, hao wengine wapige yao huko nje. Hata nyinyi muwe namna hiyo, msikubali kuingiliwa, kuletewa siasa. Hii si siasa, hii ni mambo ya ku lete your congregation together as one. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu najua nawatakia.